Siku ya leo ni kumuhusu mwalimu wa Young Africans Hamdi Miloud mara baada ya ligi kutamatika. Taarifa zinasema mwalimu ametambulishwa Ismailia kule Misri.
Sasa hivi ni aliyekuwa mwalimu wa Young Africans.
Aliyekuwa tuweke sawa sawa. Maki wengine wangekuwa hawajathibitisha tungesema ni tetesi, lakini ni aliyekuwa, umeiweka sawa sawa.
Kuwa.
Hamdi Miloud ambaye ametimkia kule Ismailia ya Misri, mwalimu ambaye amedumu kwa muda mfupi kweli kweli
Miezi 6 hivi.
ndani ya klabu ya Young Africans.
Yeah.
Kabla
Tanzania ikiwa na miezi kama 7-8 hivi. 7 tuseme, kwa sababu alitokea Singida kwenda Young Africans na makubwa amefanya. Coach, mafanikio ambayo amefikia Young Africans hatuwezi kumuondoa Hamdi Miloud.
Yeah.
Tunaweza kuweka asilimia ngapi ya ujenzi wake kwenye haya ambayo ameafikia? Sababu
No, kwa bahati mbaya sana kuweka asilimia inakuwa ni ngumu, huwezi kuquantify hivyo kwa sababu ukishaweka asilimia inabidi uanze kuzigawanya gawanya na kwa watu wengine wengine. Nafikiri katika zile 100, yani kila mtu unamwekea humo humo 100. Mi nafikiri timu ikishakuwa inafanya vizuri, kila idara unaipa 100%. Kukugawanya hivi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu itabidi uanze kuweka mzani sasa, alafu baadaye itaanza kuonekana nani kafanya vizuri kuliko mwenzake. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa timu ikishafanya vizuri, maanake uongozi nawapa 100, benchi la ufundi 100, wachezaji nawapa 100, kit manager nampa 100, sijui nani, kila mtu yani nampa zile 100% kwa sababu kila mtu kachangia. Unaweza ukasema labda Miloud umpe 60, alafu mwingine atakwambia bila mimi kazi yangu hii Miloud hafanikiwi. Kwa hiyo inabidi uanze kuzipunguza tena zile 60 uweke sehemu nyingine. Hiyo sehemu utakaweka atakwambia mimi hiki nilichokifanya hiki hakiwezekani. Inabidi tena upunguze upunguze. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa timu kufanikiwa, kocha nampa 100, wachezaji 100, uongozi 100, kila mtu ambaye amehusika nampa 100% mpaka mashabiki.
Lakini una ule mtazamo unaweza ukawa ni tofauti kwamba toka Mwalimu Miloud ameichukua timu ndani ya hii miezi 6, amefanya 1 2 3, amefanya mabadiliko haya na haya na haya, pengine angepewa muda angeweza kufanya hiki na hiki na hiki, ingawa kila timu inakuwa na mipango yake sometimes.
Yes, yeah. Kwa bahati mbaya mpira sasa ndo unakosa logic ya namna hiyo, kwa sababu unaweza ukasema angepewa zaidi, labda angekuja mapema zaidi, labda Yanga wangeachieve vitu vikubwa zaidi ya hiki walichokifanya. Football haiko namna hiyo. Inawezekana angekuja mapema zaidi alafu isingekuwa hivyo, na sasa hivi amekuja hivi muda mfupi kafanya hiko. Kwa hiyo unachoweza mtu ni here and now tu kukitathmini kile alichokifanya kwa kipindi ambacho yupo, kuproject sasa kama labda ingekuwaje, labda ingekuwa hivi. Ndo hayo nakumbuka msanii Mrisho Mpoto aliwahi kusema ninge ninge, yani yes, ya nafikiri huwezi kusemea kwa hivyo, ila kwa kazi aliyoifanya ni nzuri sana, kwa sababu amekuja baada ya kocha mwingine na mwingine, kwa sababu alianza Gamondi afa akaja Ramovic, kwa kaja yeye, sio kwamba yeye ameenda kupokea kijiti kutoka kwa Gamondi.
Moja mwisho wa safari.
Kwa hali ya kawaida hata yeye wakati anakuja ni ngumu watu ujue, wanasemaga Ambangile anapenda sana kutetea makocha, na ndio maana makocha mimi wakifanikiwa huwa wanasikia raha sana, kwa sababu ni moja ya kazi ngumu sana. Umekuja katika kipindi ambacho inabidi sasa gurudumu liendelee, na hauna pre-season, hauna dirisha sijui la usajili, hauna nini, timu inabidi wachezaji wale, sijui labda kwa historia yake, sina uhakika, kwa mtu ambaye anajua anaweza akatueleza, sina uhakika kwa kama kuna wachezaji amewahi kuwafundisha kabla ya Yanga, wale waliokuwepo pale Yanga, kwamba ni kuna mtu ambaye amewahi kumfundisha kabla hajatua pale Yanga.
Yeah.
Kwa hali ya kawaida anakuwa na group la wachezaji ambao wapya hawajui kabisa, na wachezaji hawamjui kocha. Kwa yeye pia hapo hapo, sio kwamba ligi imesimama, ligi inaendelea, mashindano yanaendelea. Kwa hiyo inabidi sasa uanze kuifundisha timu vile ambavyo wewe unaviona football inatakiwa ichezwe, na wachezaji waanze kuadapt kwa kile unachokihitaji wewe. Muda mwingine kwa makocha ukiwauliza wanakwambia kazi kidogo inakuwa nafuu, sio rahisi, inakuwa nafuu ukikutana na kundi la wachezaji ambao wenye uwezo kuliko ambao wale wa kawaida, yani inahitaji usukume kweli kweli. Kwa pia hata ubora wa wachezaji wa Yanga umesaidia kiasi fulani kwa Hamdi kazi yake kuwa na unafuu, sio nyepesi. Hakuna kazi nyepesi kwa kocha yoyote, inakuwa tu na unafuu kiasi fulani jinsi unavyotaka timu icheze. Kwa hiyo kazi nzuri sana ameifanya, kwa sababu kwa kumbukumbu yangu sikumbuki kama kuna mechi amepoteza, nafikiri tu amepata sare moja.
Mechi moja na JKT.
Yes, mechi zingine zote ameshinda. I mean, Na katika mechi zote hizo alizoshinda, sio kwamba unajua kuna ile unaenda kwenye timu labda zimebaki mechi 8 au 10 alafu zile big games zote zimeondoka.
Ondoka.
Lakini amekuja big games zote kazikuta na kazitafuna kweli kweli. Na ameshinda hizo mechi, sio unajua ile umeshinda alafu unasema tumeshinda ise, jini katoka mganga oi.
Lakini
Lakini ameshinda, mashabiki wenyewe tu wa Yanga wanatamani hata hizo mechi zisingeisha. Yaani kwamba ziendelee tu kwa jinsi timu yao inavyocheza hizo big games zenyewe. Kwa hiyo nafikiri kwa kazi aliyoifanya ni kazi moja nzuri sana, na moja ya kitu ambacho unaweza kumpa pongezi kubwa zaidi ni kufanya ile hali ya hewa kutulia. Yaani hakukuwa tena na maneno maneno ambayo yanatoka kambini ama yanatoka wapi, labda mchezaji huyu vipi, mchezaji huyu hana raha sijui, kwa sababu wachezaji wanaocheza uwanjani siku zote ni 11 tu. Na Yanga kuna grupu kubwa la wachezaji na asilimia kubwa pia wazuri. Kwa hiyo kufanya wote kuwa na furaha pia ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ni rahisi sana unaweza kuanza kuona kuna maneno huko yanatoka, mara kwa mchezaji huyu hivi, labda apate na kocha, mara bla bla bla, lakini amefanya wote wamekuwa as a unit kwa ajili ya kwenda kutafuta one goal, kutoa mataji ambayo yako mbele yao.
Pengine labda kikosi ambacho amekikuta ndani ya Young Africans tunaweza kusema kwamba kimekuwa ni bora kulinganisha pia na mafanikio ambayo wameyapata na kimeweza kumbeba kwa namna moja ama nyingine.
Nafikiri wamebebana. Ya, wamebebana. Yaani kikosi kimembeba yeye na yeye na kikosi pia kimebebwa pia na Hamdi, kwa sababu kocha tu sio masuala ya ufundi na mbinu, pia man management. Na nafikiri hilo ndo the most important. Yaani hilo ndo muhimu kweli kweli, kwa sababu kuna zile character kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Na pia klabu yenyewe pia size yake ni kubwa mno. Kwa kuweza wote wale wajua unakuwa kama kuku hivi unavyolinda vifaranga vyako. Ndivyo wanavyotakiwa. Unawalinda wale wote kutokea kwenye media, unawalinda wale wote kutokea mitandaoni, unawalinda wale wote kisitokee kitu chochote hapa kambini, wote tu focus kwenye kitu kimoja. Kwa yeye pia kikosi amekibeba kwa namna jinsi alivyokikochi, lakini pia alivyokimanage, lakini hata yeye pia yeye mwenyewe anashukuru pia ametoa katika timu ambayo kikosi pia kizuri. Yaani haina wachezaji aliowakuta ni wachezaji ambao wa daraja la juu katika ngazi yetu hii. Na kwa sababu kocha unafanya tu kile ambacho unaweza kufanya, au uingii uwanjani, kocha upigi pasi, kocha ufungi, kocha sija uzuii, kocha hapana.
Unaandaa timu tu.
Wewe unaandaa timu, unawapa details zote. Muda mwingine watu wanasema kocha inabidi uwamtabiri, inabidi uambie nini ambacho kinaenda kutokea, mpinzani atafanya nini, obviously atafanya A B C D, kwa hiyo sisi lazima tufanye hiki hiki na hiki. Kwa hiyo unawapa details zote, unawa platform vizuri, unaangalia kila sifa ya mchezaji. Sifa ya mchezaji huyu anatakiwa acheze katika mazingira ya namna gani, katika muundo wa namna gani, majukumu anayotakiwa kupewa ni majukumu ya namna gani, azidishe majukumu yake, apunguze au acheze ndani ya majukumu yake. Kwa hiyo ni kazi yote ambayo anatakiwa ifanye wakati mashindano yanaendelea, sio kwamba ligi imesimama, ni mashindano yanaendelea. Kwa hiyo I mean, credit kubwa sana kwake, kwa sababu kirahisi sana ingetokea kwa mfano ameshindwa kutoa taji, sawa, mashabiki wangechukia, wangehuzunika nini, lakini kwa mtu ambaye pengine anafuatilia football vizuri ingekuwa ngumu sana kumpa lawama. Yaani angesema nimekuja mimi kuichukua hii timu baada ya makocha wawili, sina pre-season yoyote, sija sign chochote, inabidi nikimbizane na muda. Alafu sio kwamba ameenda kuichukua timu kwamba ameikuta Yanga imetengeneza wigo wa alama labda 10, 12. Hapana, yani ni jino kwa jino pale juu. Kwa hiyo ingetokea labda amekosa ubingwa, nafikiri siamini kama watu, yani ni ile tu kwa hasira tu ya kukosa ubingwa watu wangeweza kulaumu benchi la ufundi na nini na nini, lakini kwa hali ya kawaida ukishatuliza hasira unasema hata kocha mwenyewe amekuja, yani wakati bomu linalipuka ujue yani. Kwa hiyo yani angefanyaje? Lakini kwa hiyo hivi ametwaa, anastahili kila aina ya pongezi.
Baada ya kuondoka Ramovic, Moalin alishikilia timu kwa mchezo mmoja ambao cheza na Kenny Gold, kashinda 6-1. Alipochukua kijiti akaenda kukumbana na JKT Tanzania kule Meja Isamuhyo bila bila. Was it pressure? Yani ilikuwa ni pressure kwamba ndo nimechukua mimi sasa 0 bila bila tena timu ilikuwa
No, kwa sababu mimi siamini Hamdi anakuwa na pressure. Kwa mfano ingekuwa ni kazi yake ya kwanza kuwa kocha mkuu, ama sio kazi ya kwanza, tayari ameshawahi kufanya kazi, lakini ndio kazi yake ya kwanza kufundisha timu kubwa katika taifa husika, ningesema pressure kubwa. Huyu ni kocha ambaye amewahi kufika mpaka finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo yani anajua mahitaji ya kufundisha katika ligi ambayo yenye ushindani na timu ambayo ni kubwa. Kwa nafikiri kwake haikuwa pressure. Na nafikiri pia inawezekana pia ile mechi ilimsaidia sana kujua wachezaji wake.
Maana turnover yake ilikuwa 6-1 kuja kumpiga KMC tena.
Nasema nafikiri baada ya pale ilimpa faida kubwa sana kujua timu yake ilivyo. Ila wakati pia unampongeza yani Hamdi vile na kusema pressure kila kitu, nafikiri wale waliopo benchi
Walitoa msaada wa kutosha.
ya kwa sababu lazima watakuwa wanampa information, wamempa taarifa kuhusu kikosi kiko vipi, wachezaji gani wako namna gani. Nafikiri Moli ni kuwa pale pia amemsaidia sana, kwa sababu angekuja wote wapya ujui chochote kuhusu hao wachezaji, lakini ametua pale tayari kuna benchi pale, wote wapo wale wanajua nini hao wachezaji. Nafikiri hata president mwenyewe anafuatilia sana football muda wote yupo na anajua football pia, anaweza kaa anamsaidia kikosi chetu ndio kiko namna hii. Kwa hiyo nafikiri pia kuna aina msaada pia ambao ameupata kwa watu waliowakuta, and then kuunganisha na knowledge yake mwenyewe, ndio gurudumu limeenda vizuri sana mpaka kutoa mataji yote hayo ambayo yalikuwa mbele yake, na anatoa mataji hayo kwa style wajua.
Uliposema kwamba wangekuja wote wapya, amenikumbusha ya Abdullahi Benchika ilipokuwa wao walikuja wote wapya, kuna mechi ikapigwa kabaki
Hivi hakuna nani wa kuwepo kweli? Wamekuja wa benchi kwa Matola. Matola si alikuwepo naye?
Matola alikuwepo.
Matola naye alikuwepo.
Lakini kuna mechi ilipigwa dia sawa, lakini
Kwa hiyo Matola lazima atakuwa alikuwa anamsaidia yani. Kwamba bwana kikosi kiko hivi, hao watu wako hivi hivi hivi.
kuna mbunge ilipigwa kabaki mwenye kwenye benchi na mchezo ulikuwa ushaisha.
Sawa.